Suala la kwamba watu fulani wameona mwezi wakautangaza, kwani ni nani aliye na mamlaka ya kuutangaza mwezi? Ni nani aliye na mamlaka ya kuutangaza mwezi ili watu wafunge au wafungue? Hiyo ndio suala liko hapo. Mtu yuko huko mahali fulani asema mimi nimeuona mwezi, atakiwa apeleke taarifa hizo kwa nani? Soma vitabu vyote utaona hakuna mtu ameona mwezi katika vitabu vitabu vya kielimu, ima ni hadithi au akwali za wanawachuoni. Hakuna kwamba mtu aliuona mwezi kisha akapita mtaani akapiga mbiu atangaza kwamba mimi nimeuona mwezi, kesho fungeni. Huyu atakiwa aende kwa watu wanaohusika katika jambo, viongozi. Akifika ataeleza, ataulizwa, sawa, atahojiwa. Wale waliopewa mamlaka wakiridhika na ushahidi wake watatangaza, hawakuridhika wataukataa, hata kama kaona kweli. Sasa kwenye vitabu vya elimu vyaeleza, je, kama mtu kauona kweli alafu wale wenye mamlaka wakamkatalia, atafunga yeye au hatafunga? Simenielewa eh? Sasa sisi tuna jazba kweli, mwezi umeuona uko Turiani huko umeuona mwezi, sisi hatujauona, watangaza mimi nimeuona mwezi. Sasa mbona sasa mfungi au mbona mfungui? Wewe sio ulikuwa na mamlaka ya kutangaza mwezi, wewe kweli umeuona. Ile ninazungumza ile unasema la watu wa Morogoro, labda Allahumma ila wakiwa huyo alitangaza ana mamlaka, na kama ametangaza na ameuona na watu hawaku ukubali na yeye ana mamlaka, basi itakuwa hayo ni makosa. Itakuwa hao wanaosema hivyo hawafuati mwezi wa popote, wafuata mwezi wa Saudia hao. Hilo ni swala. Swala jingine pia nataka kukufahamisha ujue na watu wajue kwamba hivi sasa si kila mtu wa kumwamini, hata kama ni nchi, kwa sababu kuna nchi hazina mpango kabambe wa kusimamia suala la ibada za masala ya mwezi, hawana mpango huo. Kwa hiyo mara nyingine huletwa taarifa ambazo si sahihi. Sisi kuna siku hapa ilitokea kwa misimamo hii zamani kidogo, miaka ya 90 na ngapi katikati hapo, tuliswali Idi asubuhi saa 2, tupata taarifa, tumefunga sisi tukafungua asubuhi saa 2 kwamba Libya mwezi umeonekana, tukaswali. Baadaye tukaja tukabaini kwamba zile habari si za kweli, kwa sababu Libya wao hufuata elimu, hufuata hisabu za kifalaki katika masala ya muandamo. Tumeelewa? Kwa hiyo wale hawakutazama masala, wao wameangalia hisabu tu za kifalaki kwamba mwezi umeandama wakatangaza. Kweli walitangaza, lakini hilo likaja likabainikia baadaye. Sasa hili ni swala la ibada na ni swala la dini, sio kwamba kumetangazwa umesikia mali nani kauona. Je, wamefuatilia ilikuwaje? Je, serikali yao iko makini katika kufuatilia swala la mwezi au hapana? Kuna haja ya kujiridhisha hili. Mimi kuna baadhi ya taarifa ningezipata sizifanyii kazi. Mimi binafsi sifanyii kazi, na itikadi yangu la ibrat al-ikhtilaf al-matali, lakini baadhi ya taarifa ningezipata sina imani nazo. Simenielewa? Kwa sababu hii ni jambo la ibada. Je, wanaotangaza au wanaoeleza ni watu wamesimama katika kusimamia jambo la ibada au ni taarifa tu za mitaani watu wazileta? Kwa hili jambo ni muhimu sana watu kulitazama, muhimu sana. Alafu pia mimi si mtangazaji wa mwezi mwandamo, kwa sababu pia ikifika wakati huo watu wengi sasa tutaka tujue. Mimi nafunga simu sasa siku mbili nzima mpaka jambo lipite, sisemi kitu, sio kazi yangu mimi, sina mamlaka hayo. Sasa sisi tutayumba, hatujue twende msimamo upi, mtajua wenyewe. Mimi sina mamlaka ya kuwatangazia watu fungeni wala watu fungueni, sina mamlaka hayo. Taarifa itakayonibainikia kwamba hii ni taarifa sahihi, basi mimi nitaifanyia kazi. Simenielewa? Kwa hiyo sasa hivi katika wakati tuliokuwa nao, atakiwa mtu awe na ihtiyati katika mambo yake, katika kufanya swala la ibada, na awe na umakini katika kuliendea swala la ibada, wala usikurupuke. Wadanganyifu ni wengi mno huko kwenye mitandao, unaelewa? Kwa hiyo halaumiwi mtu atakapokuwa amejenga thika na watu fulani kwamba wao wakitangaza mimi nitafuata habari zao kwa msimamo wangu kwamba la ibra liikhtilafi almatali. Hiyo ni sawa sawa kabisa. Nimeeleweka jamani? Wallahu a'lam. Lakini mimi ninavyoona ni hivyo kwamba si kila mtu ameona mwezi. Maana tulipata taarifa huko Songea kuna watu waliona, Sasa mimi nimeona, nyinyi mbona mkubali? Wewe una mamlaka ya kutangaza. Sasa mimi nimekwenda kwa shehe wa tarafa, sio shehe ameukataa. Basi baki nao wewe mwenyewe. Ndio sawa sawa hivyo. Na anayesema kwamba sawa sawa ni mtu kila mmoja ana mamlaka ya kutangaza, atuonyeshe kwenye vitabu masala yako wapi. Na mkiyaonyesha sisi tuko tayari kufuata kama ni dalili. La, hakuna dalili. Wallahi wewe utakiwa ubaki nayo mambo yako. Tulia, usilete balbala katika safu. Kama waweza kulifikisha kwa kiongozi wa wilaya, kiongozi wa mkoa, kiongozi wa taasisi, kwa sababu masala ya jumuiya hizi wanawachuoni wameyazungumzia. Watu waliokuwepo Amerika mathalan, serikali haijali mambo ya Eid wala haijali chochote, lakini kuna mataasisi makubwa kule ya Kiislamu. Mnanielewa? Maulama wamefutu kwamba watu warejee kwenye taasisi zao za dini. Mnanielewa? Sasa pengine taasisi hii uikubali, hii uikubali, mimi nakubali ya Saudia, sawa. Lakini ni mambo yameelezwa na wanawachuoni katika nchi ambazo si za Kiislamu, lakini jumuiya za Kiislamu ziko katika kuongoza Waislamu. Watu warudi kwenye zile taasisi. Au msimamo wako taasisi hazifai? Ndio hivyo, na watu wafanye hizo kwa dharura. Sasa wanawachuoni wameelekeza hivyo. Wa ila utabaki peke yako. Nazungumza watu wa Amerika na Europe, utaratibu wamewekewa hivyo na ahlul ilm. Hem, rejea zile fatawa utaziona. Watu warejee kwenye taasisi za kidini, si katika masala ya kufunga na kufungua, bali hata katika masala ya kuozesha, kwa sababu kule kumekithiri mno watoto waliozaliwa nje ya ndoa. Waliozaliwa katika ndoa ni wachache, na wengi wamezaliwa nje ya ndoa, nje ya ndoa. Sasa nani atakuwa wali? Wanawachuoni wakaelekeza kwenye viongozi, maimamu wa misikiti na viongozi wa taasisi zao za kidini, warudi kwao. Wallahu a'la wa a'lam.